Za what's a day cousin, I hope you good kokote ambako unanisikiliza. Leo ni Ijumaa fulani vitulivu kabisa, Ijumaa karimu all Muslim ambao tunasikilizana na maraia wengine. Sasa kwamba mbona ongei mbona acheki ilikuwa ni moja ya kauli ambayo imekuwa maarufu sana sasa hivi hapa nchini Tanzania au jijini Dar es Salaam, tunaweza tukazungumza hivyo. Ni kauli ambayo ilitrend sana katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mama mmoja ambaye alikuwa akizungumza hivyo. Sasa huyu mama siku ya jana alionekana kwamba kuna clip ambayo ilitembea sana katika mitandao ya kijamii, ilikuwa inasema kwamba huyu mama alikuwa anadai, anasema kwamba anataka sauti yake ambayo inatumika katika mitandao ya kijamii itumike kihalali, kwa sababu ye mwenyewe sauti hiyo haijaweza kumpatia kitu chochote. Sasa leo asubuhi na mapema, Vida Mswazi nikaamua niweze kumtafuta mama, kwa sababu toka siku ya jana niliweza kumtafuta, lakini mawasiliano yalikuwa ni hafifu kidogo. Sasa nikaamua leo asubuhi na mapema nimtafute mama, ana lipi la kuzungumza kuhusiana na kauli yake ambayo mbona aongei mbona acheki, baadhi ya watu kuanza kuitumia, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ametoa malalamiko kwamba anataka apatiwe chochote kitu. Sasa mama ni kwa nini amesema hivyo? Mama huyu hapa anafunguka mchongo mzima.
Halo,
Halo mama, habari?
salama kwema?
Da, kwema mama.
Habari za hapo?
Habari za huku salama. Nilikuwa nakutafuta toka jana mama yangu.
Eh?
Nasema nilikuwa nakutafuta toka jana.
Eh.
Mi naitwa Vida, ni mtangazaji kutokea Bona TV, natokea huku Dar es Salaam.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka tufanye mahojiano kwa njia ya simu kuhusiana na ile video yako clip watu kuweza kuitumia. Nataka na uizungumzie tena ili mradi watu waweze kupata elimu na watambue ni nini ambacho wewe unahitaji.
No.
Mama yangu.
Haya, sawa.
Haya, uko tayari hapo tuanze mahojiano?
Bado sijakaa sawa, subiria kidogo sababu nakunywa chai.
Ah, sawa basi ukimaliza mimi nitakupigia mama yangu.
Haya.
Haya mama.
Kama ulivyomsikia mama, baada ya kumpigia simu akasema kwamba ngoja anywe chai kwa sababu alikuwa yuko kwenye maandalizi ya kupata breakfast. Kwa hiyo nilimwacha kwanza mama apate kifungua kinywa, afu baadaye nikaamua nimrudie tena. Sasa niliporudi kwa awamu ya pili, mama hakuweza kupokea simu na niliweza kuzungumza na mwanafamilia, huyu ni mtoto wake, ana lipi la kuzungumza kuhusiana na hii kauli, wao kama familia ni kitu gani ambacho wanahitaji. Huyu hapa mwanafamilia anafunguka naye mchongo mzima unavyokuwa.
Salaam hajaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kufanya tu mahojiano naye kwa dakika kama 5 tu kuhusiana na yeye anahitaji nini na watu wakitaka kutumia ile sauti yake wapitie njia gani ili waweze kuitumia, kwa sababu kuna wasanii wengine washaanza kuitumia kwenye miziki yao. Kwa hiyo yeye mama alikuwa anahitaji nini? Hicho tu.
Yaani mama yangu mdogo, kwanza kitu cha kwanza amelalamika na sisi watoto, sawa? Ya, kwa sababu hii video na mpaka imekuja kusambaa kwenye mitandao, mama alikuwa amealikwa shughuli, sawa? Kwenye shughuli, unajua kwenye shughuli kuna mambo mengi. Yeye amekuwa kwenye shughuli na akawa kwenye sekta ya vinywaji, ni mtu ambaye alikuwa kama anazungumza na yule mhudumu. Sasa unajua watu wengine, mtu anapotoka kwenye shughuli anaenda na mambo yake, wengine ndo kama hivyo wanakuwa mashilawadu, naelewa, hawana kitu cha kufanya kwenye mitandao. Kwa hiyo alichukua shooting ya kumbeba pasipo ridhaa na pasipo kujua. Na alichokifanya akafanyaje? Akaposti kwenye mitandao. Sisi wenyewe baada ya ghafla tukapata taarifa kutoka na ndugu zetu wako huko Dar es Salaam. Mbona mama umetoka kwenye mitandao vipi? Akasema mimi umetoka, ulikuwa sehemu fulani. Akasema ni kweli mwanangu, nilikuwa niko kwenye sherehe, nilikuwa nimealikwa. Ikabidi mama aende kwa mwenye sherehe akamwambia mama, nimefanywa hiki na hiki, mbona sijafanywa kitu kizuri? Kweli alibidi kulalamika, kisa kitu tayari kimeshatoka. Na unavyojua watu wakishaona kitu kwenye mitandao, na kama sekta ya wasanii wa filamu, mtu tayari amechukua ukurasa. Kwa hiyo ndio maana akachukua huyo dada ambaye sauti ameibadilisha, lakini kauli zimekuwa kuwa ni zile zile, na ndio maana hata sisi pia huku tumeona. Unaona? Na ndio mwisho wa siku mpaka watu watangazaji wa hapa Masasi walimfuata. Naelewa. Kweli hicho mama, hicho kitendo alichofanyiwa si kitendo kizuri, na yeye mwenyewe pia yaani roho inamuuma kwa sababu amefanyiwa kitu alafu mtu mwingine amechukua remix, mwisho wa siku yeye hajafaidika na chochote, anakuja kufaidika mtu mwingine.
Okay, labda hiyo shughuli ambayo mama alienda ilikuwa ni shughuli ya nani?
Hii shughuli ilikuwa ya ndugu ya rafiki yake. Yaani hapa Masasi mjini kuna sehemu moja kunaitwa Maendeleo. Ilikuwa ni shughuli ya rafiki yake ndo alialikwa. Kwa sababu tunajua watu wakishakula wengine wanakuwa wanakunywa, wengine hawanywi. Kwa hiyo mtu alifanya hiyo kazi na akatuma kwenye mtandao, na hata mwenye shughuli hawezi kukataa, na yupo hapa Masasi.
Okay, kwa hiyo huyo mtu ni alitokea Dar es Salaam au ni anaishi huko kwa Masasi?
Huyo mtu ni mgeni, anaishi Dar es Salaam, alikuja tu kwenye shughuli, alialikwa ya ndugu yake.
Na mliweza kumbaini labda ni nani?
Sisi kumbaini kuweza kumtaja kwa haraka haraka itakuwa ni vigumu kwa sababu kidogo, na hata yeye mwenyewe pia mwenye shughuli alimuomba samahani, lakini kwa sababu unajua maisha, watu wengine hawapendi maisha ya kupelekana vituoni sijui nini, lakini alimwambia alichonifanyia ndugu yako sijakipenda. Mama, sasa unakuta kitu tayari kimeshasambaa, kimefanyaje? Kimeshasambaa kwenye mitandao. Kwa hiyo kitu alichokifanya sio kitu kizuri, na watu wamechukua remix ambayo watu wameitumia na watu wameingizia kipato. Yeye amebaki kuwa maskini na maisha yanaendelea. Sio ustaarabu.
Kweli. Sasa kama mwanafamilia, ni kitu gani ambacho labda mlikuwa mnahitaji?
Sisi tunahitaji kama huyo ambaye amechukua remix, kwa sababu hatujui kama ameingiza pesa kiasi gani. Angekutana na mwenyewe at least angempa naye basi mama da na wewe angalau hii upate ununue sabuni. Sasa amefanya remix, mwisho wa siku mama yangu hajafaidika chochote, ni zaidi tu yani limesambaa Tanzania nzima, watu wamemuona, watu wamemjua, na watu kuna wengine wamepatia pesa.
Okay, naweza nikazungumza na mama tu kwa dakika mbili?
Mama sasa hivi amekasirika. Yaani mimi naongea na mimi hapa ni mtoto wake. Yaani yeye mwenyewe amekasirika kwa sababu yaani kadri siku zinavyozidi imekuwa ya moto. Yaani kila unakopita, yaani mama yangu amejulikana ghafla, hata watu ambao hawamjui.
Sawa, naomba niongee na mama kwa dakika moja tu.
Mama hataki.
Yaani kidogo kuna kiswali ambalo nataka nimuulize, naomba umjaribu kumshusha mama hasira zake.
Mama hataki. Yaani mama hataki, amegoma. Juzi wenyewe walikuja waandishi habari wa hapa hapa Masasi, wa Mtwara Masasi. Wakamuoja wakasema mimi ninachoomba mnisaidie tu mufunge kama inawezekana kufunga nini ifungwe data, manake mambo yamezidi kuwa makali. Na ukiangalia hata kama ikifungwa data tayari mambo yameshatapakaa. Yaani sasa kwamba umemwaga maji huwezi kuyazoa.
Sasa poleni sana. Sasa mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nimuulize mama, na ndio maana kwamba nilikuwa naomba kwamba simu kidogo ungempatia mama. Kuna swali ambalo nataka nimuulize ambalo linaweza kumpa yeye haki yake.
Yeye mama yeye sasa hivi anachogoma, kama kweli huyo dada ambaye ametoa remix ameingiza pesa, amkumbuke tu kwamba huyo mama yeye ana data yake kwenye WhatsApp yake au Instagram yake au kwenye YouTube ana picha yake. Kama atakuwa mstaarabu basi mama amtumie na yeye angalau hapati ya sabuni, kwa sababu na yeye pia na yeye ameingizia pesa kupitia mgongo wa fulani.
Okay, sasa labda uone hili inaweza ikawa ni njia nzuri ya kuwaletea nyinyi maendeleo, kwa sababu mama ameweza kujulikana, lakini pia mnaweza mkatumia fursa hii kwamba mama kuweza kupata balozi mbalimbali kwa ajili ya umaarufu ambao ameupata, kwa sababu ni kitu ambacho kimetrend. Kwa hiyo mama naye mnaweza mkaitumia hii njia ambayo mama ameweza kutrend ili kuweza labda kuyatengeneza maisha yenu mengine. Hilo mnalionaje?
Yaani kutengeneza maisha, sisi tunaishi maisha ya kawaida. Sawa? Ni maisha ya Kitanzania, ni hali ya kawaida. Sio kwamba hivi ndio maskini wa hivyo, hapana. Lakini kitu ambacho mama kama yeye alichonungunika sana, na sasa tunanungunika mpaka familia nzima au jamii nzima. Yule mama, yani tunamlaumu sana yule mama kwa kutoa picha bila ridhaa mwenyewe. Unajua ni kitu ambacho hakipendezi. Hili swala lingekuwa kwa nchi za wenzetu, hili lingekuwa ni kubwa sana, yani mtu ambaye tungefuatilia, lakini tumekosa ufuatiliaji kwa sababu sisi wengine binafsi hatuwezi masuala kwenye mitandao. Kwa hiyo kitu ambacho hakipendezi, ila sisi kama familia hatujapendezwa nacho. Kwa hiyo mama ambaye alitoa photocopy yake mwanzo kabisa na kusambaza kwenye mitandao. Sasa hapo hapo halijapoa, bado tunaongezewa machungu. Mtu amechukua remix, amefanya kitu, mwisho wa siku yeye ametoboa maisha. Sasa watu mjini ndio wanaishi kwa hivyo, mtu anakuta anabeba mzigo, ana mix vitu vya watu, basi yeye anatoboa, alafu yule ambaye mwenye chake anakufa maskini.
Kwa hiyo kama familia ni hatua gani labda mmeweza kuzichukua mpaka hivi sasa?
Sisi familia hatuwezi kuchukua hatua yote kakangu, sisi kukudanganya, kwa sababu sisi ni watu ambao maisha ya chini, utamfuatilia nani? Maana ile kufuatilia pia ni process nzito. Unataka ukutane labda na watu wanakusaidia ufuatilie, mwisho wake ufike. Lakini utaanza kufuatilia utaifikia wapi? Tumeamua tu kukaa, lakini mioyoni inatuma, kwa sababu huyo dada amefaidika kupitia nguvu ya mama yetu.
Na nyinyi mnataka mlipe kutokana kwa nguvu ya mama yenu ambayo imetumika.
Kama atakuwa mstaarabu, ana sisi hatupe jasho ambayo mama yetu alitumia, kwa sababu na yeye pia sio kama alikubali kwenda kufanya hiyo channel, yani yeye amechukuliwa tu pasipo nini, pasipo ridhaa yeye mwenyewe.
Da, haya bwana dadangu, nashukuru sana, lakini nilikuwa nahitaji kuzungumza na mama naye ili Watanzania wapate kumsikia mama, kwa sababu kweli wewe ni mwanafamilia umezungumza, lakini akizungumza na mama kunakuwa kuna uzito.
Mama hataki na hayupo, kashatoka kwa hasira, ila mama amechukia sana, yani amechukia vibaya kile kinachofanyika. Yani sasa hivi hatuna jinsi ya, kwa sababu wanasemaga, unajua mtu nyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini kitu kilichofanyika si kitu bora, si kitu kizuri. Na nahisi kwamba yani sasa hivi tukiona namba, tukisikia waandishi wa habari hatupokei.
Sawa. Kwa nini tena?
Kwa sababu kila mtu atatupigia anatuhoji iko tofauti, mwingine atasema basi tunafanya mchakato tasaidia, lakini mwisho wa siku hamna chochote kinachosaidiwa. Kwa hiyo ilikuwa kama taarifa zimeshatapakaa, wananchi wanajua, dunia nzima inafahamu. Kuna ambao wameelewa Kiswahili, kuna wengine hawaelewi Kiswahili, lakini tayari kuna mwingine amefaidika, ameingizia mabilioni mahela kibao hapo.
Poleni sana basi. Mimi nafikiri ujumbe huu utawafikia Watanzania na wahusika kabisa, kwa sababu umezungumza kitu ambacho kama wanafamilia kimewagusa. Nashukuru sana kwa muda wako dada yangu.
Asante. Lakini sasa ndio hivyo, uwezo tungekuwa tuna uwezo nao tungekuwa kabisa hilo swala lisiendelee liishe. Lakini sasa ndio tayari tumeshachelewa, tunakumbuka shuka kumekucha, mambo yameshatapakaa, lakini tayari na yeye ameingiza kipato, na kama yeye mwenyewe anasikia, awe mstaarabu, awe binadamu ambaye amezaliwa kwenye familia yenye utu, basi yeye amefaidika, akumbuke na yeye, je, huyu alioanzisha huyu mwana yuko wapi? Autumie ubinadamu kama kweli binadamu ambaye amezaliwa kwenye dini na wazazi na hekima na busara, atumie busara huo. Asante.
Asante.
Na.
Dada naye amefaidika.
Sasa huyo ni moja ya mtoto wa mama, kama ulivyoweza kumsikia kwamba ameweza kuzungumza vitu vingi, na wao wanachohitaji kama familia kwamba ni watu tu waweze kutoa mkono chochote kitu kama wanavyosema wenyewe, yani watoe tu chochote kitu ili mradi pia na wao maisha yao yazidi kwenda, kwa sababu wao wanachohisi kwamba mtu ambaye amefanya hivi ama kuitumia, kwa sababu tulishai kusikia kwenye moja ya muziki ambao ulitengenezwa, kibiti fulani hivi ambacho kilitengenezwa ambacho kilikuwa inasikika sauti ya mama, mbona ongei, mbona acheki. Kwa hiyo wao wanafikiri kwamba huenda yule jamaa alofanya vile na kuitengeneza ile beat kwamba amepata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wanataka kwamba yeyote ambaye anataka kuitumia hii sauti, jamani, atoe tu chochote kitu, kwa sababu kama wenyewe ulivyosikia mwanafamilia anasema kwamba mama alikuwa kwenye moja ya sherehe na alikuwa afahamu chochote ambacho kinachoendelea, ila kuna mtu ambaye alikuwepo kwenye hiyo sherehe na akaamua kumrekodi bi mkubwa na hatimaye kuweza kuipeleka kwenye mitandao ya kijamii. Na kama unavyojua sasa hivi mitandao bwana, dunia imekuwa kijiji. Baada ya video clip kuwa katika mitandao ya kijamii, mambo yakaanza kutembea, kila mtu akaanza kufahamu, na hapo ndipo kauli ya mama ilipoanza kuwa trending na kuwa number one trending, tunaweza tukasema hivi, kwa sababu ukorofi sasa hivi ndio limekuwa neno maarufu sana. Mbona aongei, mbona acheki. Hii ni moja ya kauli ambayo bi mkubwa alitoa kutokea kwa Masasi Mtwara, na kama ulivyosikia wanafamilia wameweza kuzunguka na kuzungumza na kufunguka kile ambacho wao wanachohitaji. So usisahau kusubscribe kule YouTube, kushare, kulike na kucomment pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name, sauti ya Batibovu. Ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini ni follow kule kwenye mitandao yetu ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote inapatikana kama Vida Mswahili ama nini. Vitu tengeru pemberu, mbona uongei, mbona ucheki? Good day.